Sana katika kuomba na kukesha. Kukesha manake ni kujua kitu kinachoendelea mbele ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anasema maneno yenu yawe na neema, yakikolea munyu. Kila anayeyasikia atamani kusikia tena, atamani kusikia tena, atamani kusikia tena, maana hayo maneno yanakuwa yamevuviwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye maneno yenye neema akifika mahali kuna shida, ataongea neno moja tu, shida yote imekwisha. Ataongea maneno mawili tu, shida yote imekwisha. Mtu asiye na neema akiongea neno moja linaleta mkanganyiko, linaleta machafuko, linaleta mapigano, maana hana neema, maneno yake hayajakolea munyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe maneno nayo yanahitaji chumvi ili yawe na ladha, ili yawe matamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yako mahali popote ulipo, ili nyota yako ing'are, yawe na neema, yakolee munyu. Anayeyasikiliza asikie kubarikiwa, asikie kuinuliwa, asikie Mungu amenitembelea. Bwana.